Mapiramidi ya Giza. Mara nyingi unapozungumzia piramidi, picha ya kwanza inayokujia akilini ni piramidi kuu ya Giza huko Misri. Piramidi hii yenye urefu wa zaidi ya futi 450 au mita 139 pia inajulikana kama piramidi ya Khufu. Hiyo ndiyo piramidi kongwe na kubwa zaidi katika piramidi tatu zilizoko Giza huko Cairo. Hata hivyo, piramidi ya Khufu inaaminika kuwa juu kidogo wakati wa ujenzi. Piramidi hiyo ilijengwa zaidi ya miaka 3,000 iliyopita ikiwa ya mawe yenye uzito wa tani 60 na urefu wa futi kati ya 30 na 40. Ingawa kuna piramidi zaidi ya 100 nchini Misri, piramidi hii ndiyo maarufu zaidi. Inaaminika kuwa piramidi hii ilijengwa wakati wa utawala wa Farao Khufu kati ya 2509 na 2483 kabla ya Kristo. Baadaye Khafre na Menkaure walijenga piramidi mbili zaidi karibu nayo. Kana kwamba hii ilikuwa ni kuhakikisha safari njema isiyo na misukosuko ya nafsi wakati wa safari ya Farao kutoka hapa ulimwengu hadi ulimwengu mwingine. Wamisri wa kale waliamini kwamba mfalme alipokufa, sehemu ya roho yake iliyojulikana kama Ka ilibaki pamoja na mwili wake. Sasa ili kuitumia roho hiyo ipasavyo, mwili ulihifadhiwa kwa njia ya kumfufisha. Kwa hivyo miili ya mafarao ilipakwa dawa. Pia waliamini kuwa Ka angehitaji kila aina ya vitu vya kidunia kwa ajili ya safari ya kuelekea maisha ya baada ya kifo. Ni vitu vyote ambavyo mfalme angehitaji katika maisha ya baada ya kifo vilizikwa pamoja naye, ikiwemo vyombo vya dhahabu, chakula, samani na sadaka nyingine. Piramidi zikawa kitovu cha ibada ya mfalme aliyekufa ambayo ilipaswa kuendelea hata baada ya kifo chake. Utajiri uliowekwa humo haukumhudumia yeye tu, bali pia jamaa zake, maafisa na makuhani. Walihisi kwamba roho yake ama Ka alihitaji riziki fulani kwa ajili ya kuishi, ikiwa ni pamoja na chakula katika mfumo wa prasad, kitanda kwa ajili ya kupumzika, na ndiyo sababu piramidi ilihitajika. Wamisri wa kale waliamini kwamba Ka ama roho ya mfarao iliishi ndani ya piramidi hiyo. Lakini je, ni kwa nini mafarao au wafalme walitumia muda mwingi sana na pesa kujenga maeneo haya? Wafalme walikuwa na nafasi ya kipekee katika jamii ya Misri na walionekana kuwa viumbe wenye ubinadamu na uungu. Waliaminika kuwa walichaguliwa na miungu ili kuwa wapatanishi kati ya miungu na watu hapa duniani. Kwa sababu hii ilikuwa muhimu kwa kila mtu kuhakikisha hadhi ya mfalme inaendelea hata baada ya kifo chake, kwani aliaminika kuwa angegeuka kuwa Osiris, mungu wa wafu. Farao mpya kwa upande mwingine alichukuliwa kuwa Horus, mungu mwenye umbo la tai, ambaye alikuwa mlinzi wa mungu wa jua anaitwa Ra. Hapo awali dhana ya maisha baada ya kifo ilikuwa imeenea katika jamii ya kale ya Misri, na kwa mujibu wa imani hiyo ndipo makaburi haya makubwa yalijengwa. Kwa mujibu wa makala iliyochapishwa katika National Geographic, Wamisri waliamini kwamba mafarao wangeishi mbinguni iwapo miili yao ingehifadhiwa vizuri. Kana kwamba hii ilikuwa ni kuhakikisha safari njema isiyo na misukosuko ya nafsi wakati wa safari ya farao kutoka ulimwengu huu hadi mwingine. Piramidi za Misri zilijengwa katika kipindi ambacho Misri ilikuwa moja ya ustaarabu tajiri na wenye nguvu zaidi duniani. Piramidi kubwa za Giza zinachukuliwa kama baadhi ya majengo ya kuvutia zaidi yaliyowahi kujengwa na binadamu katika historia. Ukubwa wa mapiramidi hayo unaonyesha nafasi ya kipekee ambayo farao au mfalme alikuwa nayo katika jamii ya Misri ya kale. Piramidi za Misri zilijengwa zaidi ya miaka 4500 iliyopita. Kati ya mapiramidi yote maarufu zaidi ni piramidi kubwa ya Giza iliyojengwa kwa ajili ya Farao Khufu. Kimsingi piramidi ni makaburi. Baada ya kifo cha mafarao, watawala wa Misri wa kale walizikwa katika eneo hili kubwa la mazishi. Piramidi ilijengwa na maelfu ya wafanyakazi kwa miongo kadhaa. Sasa hali ilikuwaje kabla ya ujenzi wa mapiramidi? Kabla ya ujenzi wa mapiramidi, mazishi ya Wamisri yalikuwa tofauti. Wakati huo mazishi yalifanyika katika chumba kidogo cha mstatili kilichoitwa mastaba. Hii imetajwa katika makala juu ya Misri ya kale iliyochapishwa kwenye tovuti ya taasisi ya Smithsonian ambayo ni makumbusho ya taasisi ya utafiti.
Inasemekana kwamba mwaka 2780 kabla ya Kristo, piramidi ya kwanza ilijengwa kwa mfumo wa ngazi zilizopangwa kutoka kubwa kwenda ndogo kadri zilivyopandana juu. Muundo huu ulifanya ionekane kama safu ya majukwaa yaliyowekwa juu ya mwingine, na ndipo uliokuwa mwanzo wa maendeleo ya piramidi zilizokuja baadaye. Baada ya ujenzi wa piramidi ya kwanza, mafarao baadaye walianza kujenga piramidi bora na kubwa zaidi, yani mapiramidi ya Giza. Waliwezaje kujenga mapiramidi kwa teknolojia za kale? Moja ya mafumbo makubwa kuhusiana na mapiramidi ni jinsi teknolojia ya kale ilivyoweza kufanikisha ujenzi wa mapiramidi haya makubwa na yenye ustadi wa kisayansi. Wataalamu huwa wanajiuliza mawe haya makubwa yalisafirishwa vipi mpaka kufikia huko juu, ilhali vitalu vingine vya mawe vilikuwa na uzito wa tani kadhaa. Ushahidi wa akiolojia unaonyesha kuwa Wamisri walitumia sledges za mbao, kamba, nguvu kazi ya binadamu na mifumo ya njia za mteremko maarufu kama ramps. Na ingawa watafiti bado wanajadili baadhi ya maelezo ya kiufundi, hakuna ushahidi wa kisayansi unaounga mkono madai ya viumbe wa angani au teknolojia za ajabu. Maarifa, mipango na nguvu kazi ya Wamisri wa kale ndiyo iliyowezesha mafanikio haya ya kihandisi. Kwa nini piramidi za Misri zilijengwa? Unapofikiria juu ya maajabu saba ya ulimwengu, pengine jina la piramidi za Misri huja katika nafasi ya kwanza au ya pili. Kuna nadharia mbalimbali zinazohusu historia ya ujenzi wa mapiramidi. Nadharia ya kwanza ni kwamba wageni walizijenga piramidi hizo. Nyingine ni kwamba labda zilijengwa na viumbe wa ajabu kutoka sayari nyingine, yani aliens. Wengine wanadhani kwamba labda mafarao waliyajenga ili kuhifadhi nafaka. Na utafiti wa kisayansi umekuwa ukiendelea kuangazia kwa muda mrefu kuhusu kwa nini hasa piramidi zilijengwa. Somo litokanalo na ujenzi wa piramidi kwa ujumla. Piramidi za Misri ni zaidi ya majengo makubwa ya mawe, ni ushahidi wa uwezo, maarifa, imani za ustaarabu wa Misri ya kale. Zilijengwa kama makaburi ya kifalme kwa ajili ya kuwasaidia mafarao katika safari yao ya maisha baada ya kifo, huku pia zikionyesha nguvu na ukubwa wa utawala wao. Maelfu ya miaka ya baadaye, piramidi bado zinasimama kama alama ya ubunifu wa binadamu na zinazotukumbusha jinsi ya ustaarabu wa kale ulivyoweza kutekeleza miradi mikubwa ambayo inaendelea kushangaza.